MC GARAB ni moja kati ya MC wapo so professional kwamba chochote kinakuwa kinatokea kati ya watu wake wa karibu, yeye akimuhusu anasimama katikati na kote anakuwa anaelewana nao. Wengine pia wameshindwa hivyo. By the way, how was the show? Umeionaje pia kwa upande wako?
Nikisema mimi nimeionaje nitakuwa nakosea kwa sababu ulikuwepo. Wewe ndio unaambia umeionaje.
Wewe sasa niambie wewe ukiwa kama MC ambaye najua unaangalia vitu vingi sana vya nje na ndani ya Tanzania.
Yeah. Well, theme ya show imeenda vile ambavyo ilikuwa imepangwa kwa sababu it was supposed to be something classic, unajua lakini pia kinakuwa na entertainment ndani yake na kile ambacho tulikuwa tumekipanga kimeenda kufanikika, which is good na yeah.
Okay. Pengine najua utakuwa umepata time ya kushare na Kajala kujua ugumu wa kuandaa kitu kama hiki, lakini pia Kajala ni mtu wako karibu sana, pengine ulikuwa unajua hata maandalizi au hichi kitu sidhani kama kimeandaliwa kwa wiki moja au wiki mbili, ni kitu ambacho kimechukua muda mrefu sana.
Ni muda mrefu.
So far kitu gani ambacho alishare na wewe wakati wa uandaaji wa reality TV show hii, na wewe kwa upande wako maybe uliplay nafasi yako, ugumu alioupata kwenye kushoot hii reality TV show?
Funny enough, mimi Kajala hajaniambia kuhusiana na reality TV show. Huwezi amini, na aliniambia mimi ni Zamaradi. Zamaradi aliniambia kwamba kuna hichi kitu na ameniambia kipindi ambacho wanakaribia kulaunch. You see, so mimi sikuwa na taarifa before, sikuwa najua chochote. Unajua watu wakiwa wanafanya vitu vyao, wengine wanaweka privacy zaidi, na kwa mimi niliambiwa tu kipindi kwamba bana, kuanzia Zamaradi TV inatarajiwa kuzinduliwa na hiyo reality TV show kwamba inakuja. That's how it was, na niliambiwa tu kwamba ni kitu ambacho hakikuwa rahisi, ni kazi kubwa kwa sababu wanasafiri. Kama Kajala anasafiri, itabidi na wao wasafiri, sio? Unanielewa eh? Kama Kajala sijui anaenda wapi, itabidi waende. Kwa hiyo na wamejaribu kuifanya ili iwe reality, reality, reality. Kama Kajala ana biashara ambayo anakwenda kuifunga, unajua ile ku close deal, basi na wao wapo, you see, so you can tell kwamba how reality it is na mimi mwenyewe nimekuwa surprised kama wewe ulivyokuwa surprised.
Okay, sawa. Wakati unaiangalia hii reality TV show, kuna sehemu yoyote, scene yote ilikuwa inakuumiza ukiangalia Kajala mwanao, Harmonize mwanao mle ndani kachorwa sana mle ndani pia, yani kazungumziwa pia mle ndani, ilikuwa inakuumiza kwamba sasa mwamba anauliwa hapa na mwanangu huyu, unajua
Da, mwanangu mwana amembamiza vibaya sana. So, I don't know what will be his reaction after this, kwa sababu I'm sure yeye mwenyewe anaweza kawa hafahamu labda, you see, lakini kiukweli kapigwa za uso sana na scene ambayo imenikata mimi sikujua kama nitakuwa kwenye scene. Imagine mwenyewe nimejiona tu surprise kwamba na mimi nimetokea wakati namkaribisha Paula kwenye surprise engagement ya kama surprise kwenye engagement ya mama yake na Harmonize. So ile kitu pia I was like, man. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa niko live Instagram na nikaanza kuona watu, yani Gara B mbaya wewe.
Kwamba umecheza katikati.
But yeah, kuna moja katikati, lakini ndio hivyo, mimi mwenyewe nilikuwa surprised, lakini ni kitu kizuri, ni ndo maisha reality. Mimi nilikuwepo kwenye maisha yao ya furaha alikuwepo, lakini ameondoka, haimaanishi kwamba wanatakiwa kwamba Gara B alikuwepo basi Gara B tuone tofauti, hapana. You see, na mimi Harmonize kaniambia nijiandae kwa sababu anataka kwenda Kigali kufanya engagement. Mimi nitaenda, nitafanyaje sasa?
Upo
Mimi nitafanyaje sasa?
alipo upo. Na ulisema kwamba wewe unataka kuwa MC, ulisema kwamba kwenye ndoa yao pengine ya huyu na yule imeshindikana.
Alipo.
Siwezi kusema imeshindikana kwa sababu wote hawana ndoa sasa hivi. Sawa, inawezekana mambo chochote kinaweza katokea. Wapenzi bado tuwazungumzie.
You never know. You never know, huwezi jua.
Okay.
Yeah, so
Kwa kile ambacho umekiona kwenye TV series hii, kuna na moja ama nyingine, kuna sehemu inakufunga Gara B kwenye kuzifungua kurasa zako za maisha, kuhofia kwamba huenda ipo siku na wewe akatokea the same ambayo ametokea hapa leo hii kwenye maisha ya nili.
yeah, of course, na maybe pia of course na mimi na maisha yangu, watu wanapenda kufuatilia maisha yangu pia sababu mbali na Gara B, Gara B ni baba wa familia na watoto wangu na nini. Kwa hiyo nafikiri tumeambiwa pale, Seba alizungumza, mbona wakati mwingine tunatoa vitu for free, content hizi zinatakiwa zibadilike kuwa hela. So kama kuna hiyo loophole ya kufanya hivyo, why not? Let's do this, man. Let's make them money.